Ustuke kusikia mambo ya vita, hapana. Leo ndio siku palitokea ukombozi wa dini ya Kiislamu mpaka kuona leo hii tumekaa msikiti wa Mtoro kwa sababu ya kukumbuka kwa siku ya leo. Nani analeta kisa hiki? Ni moja kwa moja Sheikh Talib Ibn Ahmad, na amependeza kabisa leo, na mimi nimemrudi kwa joho jeusi. Fale tafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu mliohudhuria katika siku leo, siku ya historia kubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu, ingawa wengi tunaisahau kwa ule mkanganyiko wa dunia na yalokuwemo, lakini leo mwezi 17 Ramadhan, kama si ushindi wa leo wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake, tusingezaliwa sisi Waislamu. Hilo moja tu ulijue. Na katika neema zote duniani, neema kubwa ni neema ya Uislamu. Masheikh wanasema alhamdulillah ala ni'mati alislam. Kama akalikuumba kafiri Mungu ukalifanya nini? Lakini akakujalia wewe ni Muislamu, neema kubwa. Lakini ule Uislamu usingetufika kama si ushindi wa leo Ramadhani 17, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kasimama mchana na masahaba 313 au 14 katika riwaya, dhidi ya watu 1000 wanauandama Uislamu na wanataka kufuta. Mada yetu ni faida
Tunajifunza nini?
na tunajifunza nini katika vita hii ya Badri ambayo imefanyika? Nini tunajifunza katika haya alotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutaeleza hayo katika masaa yetu haya au madakika. Kwanza napenda kukwambieni Mwenyezi Mungu aliposema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Tunakwambieni habari zilizokuwa nzuri, visa vizuri ndani ya Qur'an. Miongoni mwa hivyo ndo hiki cha Badri, watu walikuwa wameghafilika nacho. Sasa tunaanza kwamba hii Badri kwanza ni nini? Kama alivyosema Shekhe, ni mji, kijiji, ni nini? Hili ni jina la mtu alikuwa anaishi kitongoji kile zamani, kama hapa walivyokuwa wanaishi kina Azizi bin Ali pakaitwa hivyo. Kama pale paliitwa Mtongani, palikuwa na mtonga mkubwa ule. Kama hapa paliitwa Tua Tugawe, mnazi mmoja zamani walikuwa watu wanasimama kwamba tua kapu tugawe. Hii habari. Kwa hivyo wale ambao walizaliwa chini ya miaka hiyo ya 70, juu ya miaka 70 hawezi kujua. Kwa hivyo Badru ni jina la mtu mkarimu alikuwa anaishi pale, kijiji kikaitwa kwa jina lake. Halafu tena ndiyo ikaja habari hii. Kwa hivyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhamia Madina mwaka wa pili, ikaambiwa sasa ruhusa jihadi na vita, hapa ndio inaanza. Sababu yake alikuja Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna msafara unatoka sehemu za Sham, Syria, una mali nyingi na dhahabu na vitu vingine. Mwenyezi Mungu anakupeni amri na ruhusa mnapewa, muuchukue msafara ule na vilokuwemo mvichukue kufidia mali zenu ambazo mlinyang'anywa siku mnahama Makka kuja Madina. Kwa hiyo hapa kwanza tujiweke vizuri, mtume hawezi kumdhulumu mtu isipokuwa ile amri kwa Mwenyezi Mungu. Waliuliwa, walipigwa, walinyongeshwa, zilichukuliwa mali zao, Wakaambiwa sasa huo msafara unakuja. Sababu ya pili kwa Waislamu katika vita hii kuweka amani, istitabil amni wastiqrar watminan, kutulia ili ibada zao wafanye kwa raha na mambo mbalimbali. Tuja kwa upande wale wasiokuwa Waislamu, Makuraishi wa Makka, ilikuwa wao kunusuru msafara wao una mali nyingi zenye thamani kubwa. Watu wa Makka wote mali zao walitia katika msafara ule. Kwa hivyo nao wametoa jeshi ili kunusuru zile mali zao. Sababu yao ya pili, na wao vile vile wanachunga, mara nyingine ikipita misafara pale ipite kwa salama na amani. Jambo la tatu kwa upande wa wale Makuraishi wa Makka, yupo mmoja katika wenzao aliuawa, wanataka kulipiza kisasi. Watukufu wa Islam, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa habari hii, ilikuwa mwezi 8 tarehe 8 Ramadhani, Madina, alifunga msafara siku ile ile, akawaita masahaba akawashauri, nimepewa amri 1 2 3 na msafara unakuja, tutoke mbio haraka kwenda kuuzuia huo msafara ili tufidie zile mali zetu. Kwa hivi upande wa pili, msafara ule ulikuwa na mali ulikuwa unalindwa na watu 70, na watu 70 wana silaha wote, na walikuwa wanatanguliza mbele majasusi wananusanusa, wakapata habari kwamba Muhammad anakuja kuzuia ule msafara. Abu Sufyan ibn Harb, huyu ndio rais wa Makka wakati ule, naye alikuwemo katika ule msafara. Akatuma mtu kwenda Makka anaitwa Dhamdham al-Ghifari, nenda akatoe habari Makka, mali zinataka kutekwa, wajitayarishe kututunusuru. Dhamdham al-Ghifari alipofika akasema hizi habari, lakini Abu Sufyan aliwahi kupita barabara kuu, Mtume alichelewa, kwa hivyo ule msafara waliokosa. Kwa hivyo baada ya hapa tunaangalia khutsa askaria, njia za kiaskari Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo kazitumia katika vita ile siku kama ya leo. Ile ilikuwa tarehe 8. Kwanza alifanya itifaki, siku hizi tunasema itifaki. Aliweka imamu msikitini na aliweka mkuu wa kutawala nchi. Kama watu wanaona labda walianza watu wa kisasa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alimweka Ibn Ummi Maktum ambaye ni kipofu, ni muadhini wake. Alimwambia wewe utasalisha na utaangalia habari za misikiti. Akamweka kuhusu itifaki ya nchi, kuangalia mashakili ya nchi na matatizo mbalimbali, Abu Lubaba ibn al-Mundhir. Kwa hivyo hapa tunaona Mtume akitawala si maana tu swala tano, zaka, hija, alikuwa ni mtawala. Waliopatikana katika kujiandaa watu 313, riwaya 315, 14. Lakini tuangalie watu wenyewe walivyo. Jeshi la watu 1000 linawasubiri watu 313, farasi ni mmoja, farasi ni mmoja, ngamia ni mmoja, na farasi wako kama 25. Kwa hivyo walikuwa wanapanda kwa kupeana zamu. Tuangalie wale ambao walikuja kwa hamu ya kuteza kutoka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwapo watu wengi, lakini Mtume wengine aliwazuia. Kwanza wenye umri chini ya miaka 15 aliwazuia. Wakati ule Abdullah ibn Umar, mtoto Sayyidina Umar mdogo, wakati ule mdogo wake Sayyidina Saad bin Abi Waqas alikuwa mdogo, lakini Umair ibn Wahab alikuwa mdogo. Kwa hivyo haki za binadamu tunazopigwa kelele dunia nzima sasa hivi, kazianza na kaziasisi Mtume Muhammad, ambaye wewe ni mdogo, huwezi kwenda katika vita. Pupa ya vita, pupa ya pepo, watu wanavyotaka pepo. Akijiona mmoja katika vijana ni mfupi na ni mdogo, miaka 12, alinyanyua vidole vyake awe mrefu ili achaguliwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaja vijana wawili, waliambiwa nyinyi msiende, bado wadogo. Wakasema, ya Rasulullah, sisi mabingwa wa mieleka, musaraa unaitwa, mabingwa wa mieleka, tupigane mbele yako utuone, ili ujue ujuzi wetu tunahitajika katika vita. Wakapigana mieleka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote kuonesha na pupa ya pepo.
Allahumma salli sallam. Sallu ala nabi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliwabakisha kwa umri wao uliokuwa mdogo hawa ambao hawakutoka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuchunga haki za binadamu. Eneo la tatu, ugawaji wa bendera. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita ile kulikuwa na kundi la Muhajirin na kundi la Ansar. Muhajirin wale waliohamia kutoka Makka wakaja Madina, Ansari watu wa Madina wenyewe. Aliweka bendera tatu, kila kundi na bendera lake. Bendera nyeupe alimpa Sayyidina Ali bin Abi Talib ili kwa ajili ya watu wa Makka waliohamia. Eneo la pili, bendera nyeusi alikuwa na Sayyidina Mus'ab bin Umair, na ya tatu Sayyidina Sa'd bin Mu'adh. Sisi tumekuja hapa kama tulivyosema anwani yetu, tunapata faida gani? Tunajifunza nini? Kwa hivyo sina haraka ya kusema nitaje ni kila mtu nataka nimchambue. Tumwangalie kwanza Sayyidina Mus'ab ibn Umair kapewa bendera na Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na wako wapi wale wanaokataa bendera
Sallu ala nabi. Ala Sheikh, bendera asili yake vita vya Badri.
kabisa? Na vita vyote Badri na vingine vinavyokuja, hakuna vita hata moja ya Bwana Mtume. Na yeye Mtume bendera yake na kilemba chake kilikuwa cha kijani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na masahaba mtaona huko mbele waliteremka kina Jibrilu na Mikailu na vilemba vile vile, na sisi ndio maana tumevaa vilemba leo hapa. Mus'ab ibn Umair, bwana mkubwa kabisa, kijana wa Makka, alikuwa mzuri wa sura na umbile na mali, tajiri mkubwa, handsome boy. Akipita mitaani wanawake huandika mashairi wakarusha, na yeye hana habari. Uturi wake akiupaka mafuta mazuri mtausikia kule Msimbazi kama apita hapa. Alivyosilimu bwana huyu, babake na mama yake wakamnyang'anya mali yote.
Oh,
Akasema wala si kitu mbele ya mapenzi ya Mtume Muhammad, mimi nitakwenda hivyo hivyo. Bwana huyu alivyosilimu na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ule mwaka waliokwenda hija, maana hija msidhani imeanza baada ya kuja Mtume, kabla, lakini wakihiji kijahili wale watu. Mtume alihubiri akamchagua Sayyidina Mus'ab bin Umair aende Madina balozi. Hiyo itifaki, balozi wa kwanza wa Uislamu kufundisha Uislamu na utawala wa nchi,
oh, mashaallah.
huyu Mus'ab bin Umair. Akarudi Sayyidina Mus'ab bin Umair mwaka wa pili wakati wa hija, amesilimisha watu 70. Sisi hatuwezi kwa mwaka mmoja kusilimisha watu 70 wakati, sikwambia wakati mwanzo wa Uislamu. Alipokuja na lile kundi na Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa katika sehemu pale Arafa, analiona lile kundi akanyanyuka sallallahu alayhi wasallama, analia machozi yanamtoka, na Sayyidina Mus'ab akamkumbatia.
Ala alhabibi Muhammad.
Akamkumbatia kamama kuliani na kushotoni, machozi ya furaha kwa mwaka mmoja watu 70 katika wakati huo. Huyo ndio Mus'ab ibn Umair.
Tutazungumza baadaye. Tuje kwa mtu wa pili aliopewa bendera hii ni nani? Bendera Mtume hatoi tu hivi hivi, zaidi ya itifaki. Sayyidina Saad ibn Muadh, huyu bwana siku aliokufa waliteremka malaika 70,000 kuja kumzika, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilitingishika arshi ya Mwenyezi Mungu siku alipokufa Sayyidina Saad ibn Muadh.
Allah.
Amesema katika Sahih Bukhari, ihtazza arshu rrahman, ihtazza arshu rrahman bimauti Saad ibn Muadh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ya Rabbi.
Ndio maana akapewa bendera kwa ibada yake. Sasa lile somo tunasema tunajifunza nini katika hii Badri na Uislamu wetu? Tunajifunza kufanya ibada kwa bidii na kila kitu, mpaka hao mabwana walizikwa na malaika kiasi hicho.
Sheikh, samahani kidogo, nilitaka uendelee lakini naogopa kuna point nikiachia mbele itakuwa tabu. Huyu malaika mpaka kufikia daraja ya kuzikwa na malaika 70,000, malaika wa kuteremka kuja kumzika, alifanya amali gani kubwa kubwa? Yani nasi tuige, walau tuingie kidogo ya
Nanyi mwige nasi tuige, Mwenyezi Mungu atujalie. Bwana huyu na mabwana wa mfano hao nikiwataja hapa kwa karibu, walikuwa wakisimama usiku wakifunga mchana, maisha yao wakisimama usiku kucha na wakifunga mchana.
Naam, amin. Ndiyo Sheikh. Watu wanalala tu wallahi, mtihani.
Hayo tuige japo kwa kiasi chetu, katika rakaa moja Surati al-Baqara yote. Mabwana hawa wakiingia, sababu wakiingia katika ibada hawatoki. Si kama sisi waingia hapa usharuka huko feri na kapu lako, usharuka huko Chamanzi na kapu lako, ushaposa ndani ya swala, ushaoa ndani ya swala.
Shalipa.
Na dasturi na makubaliano ya Mwenyezi Mungu kwamba mtu katika swala analipwa kwa kadri ya hudhur, vile anahudhuria. Kwa hivyo hayapo mengi hatuwezi kuyasema, lakini hili moja.
Bismillah.
Kwa hivyo huyo ni nani? Saad ibn Muadh alipewa bendera. Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na hili ndio sahihi ndani ya Qur'ani, sio karamallahu wajha. Radhiyallahu anhu, sabiqun alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radhiyallahu anhum. Hili hapa ndani ya Qur'an. Lile kuna watu wametuwekea hatulijui. Na ubora wa masahaba ridwanullahi alaihim, wa kwanza Abi Bakrun,
Allah
wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali.
radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu,
Ubora wao unakwenda hivi hivi hivi. Naam. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau ilipimwa iman ya Sayyidina Abu Bakr Siddiq na imani za ummati Muhammad itashinda ya Siddiq.
radhiyallahu anhu. Allahu akbar.
Kasema sallallahu alaihi wasallam.
Ala rasuli Muhammad.
Kwa hivyo nimetoa mchanganuo kidogo, si kama Mtume alitoa hizi bendera kwa watu hivi hivi tu. Huyo Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na mnajua ameoa mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatima binti Rasul, na yeye ndio alosema, Fatima amesema mwanamke anatoka nje siku tatu tu katika umri wake. Siku ya kwanza akizaliwa ndio yuko nje, siku ya pili akiozeshwa, siku ya tatu akifa. Basi ndio alivyokuwa yeye. Siku ya kwanza alipozaliwa ndio anaiona dunia, ya pili anakwenda kwa mumewe, ya tatu jeneza kwenda kaburini. Hakutoka nje hata siku moja. Na hakuna mtu alifanana na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Fatima binti Rasul,
Allah
mke wake Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa hivyo ndugu zanguni, bendera hizo ziliotoka, kwa hivyo wakaanza kuondoka mwezi 8, tarehe 8 Ramadhan. Tizameni hapa makarim al-akhlaq. Walikuwa farasi wanapanda kwa zamu kwa sababu hawatoshi. Mtu mmoja anapanda kisha anateremka, anatembea kwa miguu.
Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba wake walikataa, wakasema wewe utembee kwa miguu haiwezekani, upande si tutembee kwa miguu. Akasema tutakwenda kwa zamu. Akawa Mtume anatembea kwa miguu katika mchanga wa jua kali. Ndio alosema huyu shekhe hapa, Sheikh Abbas, sisi tumeupata katika kisahani na mukayafati hizi baridi na mazulia mazuri mazuri, wenzetu wakienda hivyo kana yataaqabun, yani wanapeana zamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah
Nini anasema Mtume anafanya hivi? Vijana wanasema wale masahaba, akasema mimi nina nguvu kuliko nyinyi wote, pandeni, mimi natembea kwa miguu. Hapa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwezi 8, tarehe 8, mpaka hapo tunaposema tarehe zilizofika hizi, wanalala hapa, wanaamka hapa, wanalala hapa, wanaamka hapa, mpaka walipofika katika sehemu sasa ya kuweza kushauriana. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwakusanya masahaba zake, akasema mmoja, ya Rasulullah, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa kuamrisha au rai yako au mbinu za kivita? Mtume akasema si amri ya Mungu wala yangu, mbinu za kivita. Akamwambia basi mimi natoa ushauri, tusikae hapa, twende karibu ya kisima cha Badri, tuzuie, tuzingire, adui hanywi, hafui, hakogi, sisi tunaweza kufanya hayo. Ikawa ni hivyo. Hapa tunachukua faida gani na mafunzo gani? Haki za binadamu ikiwemo ni uhuru wa rai, taabiru rai, kumsikiliza raia, kumsikiliza mwanao na mkeo. Kaonesha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam
ala rasuli Muhammad.
aliondoka sehemu ile ambayo yeye alichagua, akaenda sehemu alisema sahaba. Na hii ndiyo ilivyo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akiyarudia mambo haya rai. Alikaa siku moja, ndugu zanguni, nakwambieni habari inaingia na kutoka, na kiabiri kikisa kwa mifano vile vile ya Bwana Mtume katika maisha yake. Ndio manake alikaa na kijana mdogo siku moja, yakaletwa maziwa na yeye ana njaa, na yule kijana na watu wengine watatu wana njaa. Akamwambia tasmah li, unanisamehe, unanipa ruksa, haya maziwa niwape na hawa. Anamwambia kijana miaka 5, utaniruhusu? Alimwambia vile vile yule bibi alomkuta na kapu kubwa limemzidi, Mtume akamwambia utaniruhusu nikubebee hili kapu?
Allahumma salli ala Muhammad salawatu wa salamuhu
Sallu ala rasulillah. Utaniruhusu nikubebee hili kapu?
Allahumma salli ala
Huyo anaosema hivyo mnamjua, mbora wa mabwana, mbora wa viumbe wote. Hakuna jini wala binadamu wala bahari wala miti anomshinda kwa ubora Mtume Muhammad.
sallallahu ala rasuli Muhammad,
Yule bibi akamwambia haya nibebee, akambebea mpaka alipofika nyumbani, na Mtume katangulia, yule bibi yuko nyuma. Alipotua kapu lile akamwambia wewe ni nani? Maka hii kuna mtu kama hivi? Hapa kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad atatuharibia dini zetu, naogopa usije ukamwona huyo bwana. Akamwambia mimi ndio Muhammad. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
ala rasuli Muhammad.
makarim al-akhlaq. Kwa hivyo hata katika vita sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatuma vijana wawili wende wakachukua habari katika kambi ya adui. Na hapa kwanza tunasimama upande huu, tunaangalia upande ule wa maadui Makuraishi wa Makka. Walikuwa 1000 na wote wana farasi na ngamia, na wamekuja na wanawake wanenguaji, wamekuja na pombe ili wapate kushangiliwa, wamekuja na masifa yote. Na Abu Sufyan ibn Harbi aliwaambia, msije Badri, vita hakuna, mali zenu zimesalimika. Abu Jahli ibn Hisham, huyu ambaye Mtume alimuita Firaun hadhihi al-umma, Firaun wa ummati huu, alisema haturudi nyuma Mpaka leo tujue kimoja, wao au sisi, au Mungu atuteremshie mawe kutoka mbinguni. Kana hadha huwa alhaqu min indik famtir alaina hijaratan min asama au i'tina bi'adhabin alim. Hawakusikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqqas. Hawa wote ni watu wa peponi kabla hawajafa. Hawa wote hawa watu wa peponi kabla hawajafa, aliwaambia hebu nendeni mletee habari za kule. Wakaenda wakamkuta kijana mmoja acheza cheza karibu na kambi za maadui, wakamchukua wakaja naye kwa Mtume, wakamwambia huyu anaweza kutupa habari, tupe habari kule kwa siku wanachinja ngamia wangapi? Akasema wanachinja ngamia 9 mpaka 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hao ni watu 950 au 1000. Hii taabiri unaona namna gani akili za kiaskari Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo. Je, katika wale kule watu wa Maka wakubwa wa kule nani kaja katika wale? Akamwambia hukuna Umayya bin Khalaf, kuna Abu Jahl bin Hisham, kuna Sha'b bin Shayba bin Rabi'a, Utba bin Rabi'a, Walid bin.
Mashaallah.
Akamwambia kuna hiyo Maka yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwageukia masahaba akamwambia hii Maka imekujieni kwa makucha yake yote, na mbele yenu bahari, nyuma yenu adui, mtakwenda wapi? Aina almafar. Ikaanza maandalizi katika awamu hii ya pili. Maandalizi haya kwanza, masahaba walisema Mtume tumjengee arishi. Arishi yani banda dogo wastani, akae juu aweze kutoa amri kwa mwongozo wote wa kivita. Pili, tuweze kumwekea ulinzi. Kwa hiyo watu wanaosoma ulinzi, basi huo ulinzi umeanza wakati huo. Akachaguliwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, akachaguliwa Sayyidina Saad bin Muadh na Sayyidina Miqdad ibn Amr. Hawa kumlinda Mtume, na kama ikitokea bahati mbaya yote waweze kurudi naye Madina haraka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanya tena rai mara tatu tena hapa. Madha tarauna fi qitali alqaum, mnaonaje sasa katika tunapigana nao vita hawa watu? Hebu niambie. Akazungumza pale wa kwanza Sayyidina Bakar Siddiq radhiallahu anhu akahamasisha vya kutosha. Akazaidi akazungumza Sayyidina Umar radhiallahu anhu akahamasisha vya kutosha. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu watu wale wa Madina, ashiru ayuha alqaum. Akasema Sayyidina Saad bin Muadh ndio rais wa Madina wa watu wale Aus, kaannaka ta'nina ya Rasulullah, kana kwamba unatukusudia sisi watu wa Madina. Akasema ajal, kwa maana naam. Kwa nini Mtume akafanya hivi? Kwa sababu watu wa Madina walivyokuwa kule nilikutajieni katika hija, walichukua ahadi, Mtume njoo kwenye Madina yetu, sisi na wewe katika huzni, katika msiba, furaha, tutakuamini, tutakunusuru. Sasa hapa Mtume ndio anawakumbusha, nyewe mlichukua ahadi, mnasemaje? Wakasema sisi tumechukua ahadi mbele yako, tutakunusuru wewe na familia yako, na tutasimama na tukuamini. Wallahi, Sayyidina Saad ibn Muadh anasema lau tuliamrisha bahari mbele yetu hapa Red Sea tuogelee mpaka India, tutaogelea.
Ala nabii
Akazungumza Sayyidina Miqdad ibn Amr. Subhanallah, haya majina unaona raha ukiyataja, kama ninavyoona raha mimi, sijui wenzangu.
mi zaidi Sheikh.
Naam, maana hawa watu ndugu zanguni washaambiwa wote ni peponi, lakini wakimwabudu Mwenyezi Mungu mpaka wanazimia wakati mwingine. Sasa watu kama hawa, sana Miqdad ibn Amr akasema sisi hatusemi kama alivyosema wana wa Israeli kumwambia nabii wao Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila Inna hahuna qa'idun, nenda we na Mola wako mkapigane, sisi tumekaa. Sisi hatusemi hivyo, tunakwambia we na Mola wako, wa inna muqatilun, na sisi wapiganaji. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallama yalionekana meno yake yote kwa furaha. Na yeye Mtume alikuwa hacheki kama sisi, hacheki, alikuwa kama sisi, kicheka yanaonyesha meno tu.
Allahu akbar.
Hili tutalizungumza leo baadaye katika kipindi kile tunachosema cha muujizati nabii, tutataja hizi habari. Akasema sallallahu alaihi wasallam, kaanni andhura ila masari' alqaum, kana mimi sasa hivi ninaona kana kwamba naona wale watu waovu, wale maadui wameanguka. Akatoka sallallahu alaihi wasallam akachora hapa, kesho ataanguka Utba bin Rabia, hapa Shaibu bin Rabia, hapa Umayya bin Khalaf, hapa Abu Jahl bin Hisham na fimbo yake, na watu walianguka humo humo.
Ala rasuli sayyidina Muhammad.
Akasema sallallahu alaihi wasallam, yoyote anaopigana hapa akafa yake ni pepo, wala hana pengine. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya mhamasisho huu, kama mnavyojua, alipata usiku ule wa Alhamisi, leo kuamkia Ijumaa, ile vita ilikuwa Ijumaa. Mvua iliyonyika nyingi, iliteremka mvua nyingi sana, kwa sababu watu waweze kukoga, labda mtu alilala akaota, ardhi ipate kushika sawa sawa vumbi, yuthabbita bihi alaqdam, nyayo zikamate sawa sawa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoa amri, sasa tujipange safu. Vita ya Waislamu ilikuwa ni safu. Vita ya wale wasiokuwa Waislamu ilikuwa alfarru walkar. Hii nitakutajieni maana yake nini. Na vita ilikuwa hawapigani watu mpaka atoke adui huku na Muislamu huku, adui huku Muislamu huku, watatu. Hii inaitwa mubaraza. Hii inaitwa mubaraza. Wakasema wale watu wa Makka, chagueni watu, tunataka mubaraza. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, tizameni usawa huo kwenye vita. Kama wewe utamtanguliza mwanao au ndugu yako, yule mkwewe kisha ndugu yake. Akamchagua Abi Ubaida Amir, Abu Ubaida ibn al-Harith na Hamza bin Abd al-Muttalib sayyidu shuhada, hawa watatu. Na wale wakachaguana mababa wawili na mtoto wao, Utba bin Rabia na Shaiba bin Rabia na Walid ibn Utba. Akaanza Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, akamaliza adui yake baba mmoja katika wale. Kaja Sayyidina Hamza ibn Abd al-Muttalib, haraka akamaliza adui yake. Akaja Ubaida, Abi Ubaida, Ubaida bin al-Harith, yeye walitoka sare na mwenzake, huyu kapiga upanga na huyu kapiga upanga, wakaanguka wote. Akatoka Sayyidina Hamza bin Abd al-Muttalib akamvuta Abi Ubaida, huyu sahaba mtukufu kajeruhiwa, akamleta katika mapaja ya Mtume Muhammad. Anasema yule muallif, kama ukisoma kile kitabu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa namna anamtuliza huyu ambaye kashajeruhiwa ubavuni na udenda mnamtoka, utaona huruma ya hali ya juu. Ndugu zangu watukufu, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Visa vizuri kama hivi. Nilisahau sehemu moja nikukumbusheni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuanza mubaraza alikuwa na kishali kaweka hapa. Na mimi naona ajabu siku hizi ndugu zetu baadhi wanaona wanashmaiz, wanaona vibaya kuweka kishali. Wanasema watu wa sunna, lakini sasa sunna kuweka kishali hapa.
Alisema in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ardi abada. Wakiangamizwa hawa 313 leo, Mungu huabudiwi tena duniani. Ewe Mwenyezi Mungu, nipe ahadi ulioniahidi nitekelezee. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe mpaka kishali kikaanguka. Akatoka Sayyidina Bakar Siddiq radhiallahu anhu, na yeye analia, akamwambia emekusikia Mwenyezi Mungu ya Rasulullah, emekusikia. Akachukua kishali chake akamwekea.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hivi ndio ilivyokuwa, ndio ukaanza huo mubaraza. Sasa hawa walioanguka wawili, huyu kaletwa kwa Mtume, yule mmoja akatoka Hamza bin Abdul Muttalib akammalizia. Kwa hivyo Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib akamua baba mtu na mwanawe. Ndio sababu ya Hindu anakuja kumua Hamza kule kule katika Uhud, kwa sababu alimulia baba yake na mdogo wake. Yule ujua ni Hindu binti Utba, na Utba ndio huyo alikufa hapa na kaka yake. Kwa hivyo hapa amerudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema msianze kupigana mpaka nitoe takbira tatu.
Allahu akbar.
Takbira tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ndio muanze. Akapanga jeshi lake sallallahu alaihi wasallama katika maweko matano, vikosi vitano, mbele na nyuma, kuliani, kushotoni na katikati. Hii inasema muqaddima, wasaq, maimana, maisara na qalb. Hii ndio ilikuwa khutsa askaria. Akamuweka Sayyidina Amr, Miqdad ibn Amr upande wa kulia na Zubair ibn Awam upande wa kushoto.
Radhiyallahu anhu.
Huyo Zubair ibn Awam mnamjua, bwana mkubwa kabisa, naye tutaje kidogo habari zake. Huyu alizaliwa siku ile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anakwenda kuhiji Makka. Kama mmefika pale Sheikh Abbasi, mnaita sasa hivi ile mikati ya Madina nini?
Naam, miqat.
Abur Ali zamani tukiita sisi, sasa hivi liko jina mnaloita. Alizaliwa pale Sayyidina Zubair bin Awam, na Mtume yuko ndio akaambiwa katika hema hilo kazaliwa mtoto. Akatoka sallallahu alaihi wasallam akachukua tende moja akaitafuna akammezesha yule mtoto. Sallu ala rasulillah. Hivyo ndio alivyokuwa Zubair bin Awam. Akachukua mambo matatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ushujaa, pili njaa haimsumbui hata siku tatu hata siku nne, na anaweza akasimama mchana akafunga mchana na akasema kucha usiku
Allahumma salli ala Muhammad.
na mitihani. Huyu Zubair ibn Awam, mama yake Asma binti Abi Bakar, huyu mama yake. Kwa hivyo ni mjukuu wa Sayyidina Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hivyo huyu ndiye alipokuwa upande wa kulia. Tuje katika kikosi maalum, kikosi kazi tunasema siku hizi, malaika. Iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Anasema Mwenyezi Mungu, kumbukeni mmetaka msaada kwangu, nikusaidieni malaika katika hiyo vita, mimi nakuteremshieni 1000 hao malaika. Ndio hao tuliosema walikuja kwa sura za binadamu na wana vilemba vyeupe, vyeusi, vya njano, kijani, akiwemo Sayyidina Jibrilu alayhi salam.
Allah.
Anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, mimi hapa nilipo ninamuona, nyie hamuoni. Namuona Jibril na farasi wake kaja na ala zake za kivita kazishika mkononi, na ninamuona Israfil. Tumesema tunapata mafunzo gani katika kisa hiki na faida yake nini Ramadhani hii na miezi inayokuja? Kwamba ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu na ukamcha Mwenyezi Mungu, Mungu atakupa nguvu zake katika dunia hii, atakunusuru, utashinda maeneo yote. Mitihani lazima Mungu kaiumba, lakini utashinda.
Naam.
Naam.
Kuna mtu mmoja imamun adilun, imamu mwadilifu, lakini uimamu huu huu tena kama mnavyojua wakati mwingine kuna watu walimpelekea vitu, anakuja kuswalisha akaona yule paka ukubwa wake kama chui, yote aondoke msikitini. Akaja yule bwana baada ya dhuhuri akampa mkono, akamwambia, la, hukuogopa lile bonge la paka lile? Ama wewe kweli imamu. Yule bwana alisema, mimi inshallah nitakufa katika mihrab, na alikufa katika mihrab, hakuacha. Kwa hivyo alishinda. Hivyo hivyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wamezungukwa wote mnajua na maadui 12 waliochaguliwa na watu wa Maka wamuue, akasoma wajalna min baini aydihim wa min khalfihim faakhshaynahum fahum la yubsirun. Akachukua mchanga akasema, akaupuliza, shahatil wujuh, zimetahayari nyuso, akaumwagia, wakalala wote, akapita. Yale wallahi sio special kwa mitume. Wewe na mimi ukiwa mcha Mungu utakuwa na kitu kinaitwa karama, lakini nataka nikielezee baada ya muda kidogo, na kuna miujiza, unaona. Kwa hivyo tunachuma na faida tunapata. Ukiwa mcha Mungu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe atakunusuru. Kwa hivyo waliletewa malaika, naona watu waliwaona. Akasema sallallahu alayhi wasallam, atakayeleta kichwa cha adui wa umma huu, Firauna hadhihi al-umma, Firauna Abu Jahl, yake ni pepo. Kuna vijana Muadh ibn Afra na ndugu yake walisikia yule mtu ameshaangushwa, wakaenda wakamalizia wakamletea kichwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati vita vinaendelea, yuko katika arish juu ya kile kidungu, alichukua mchanga akausomea, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, yatashindwa makundi watakimbia.
Balisa.
Na kweli walikimbia watu 1000 wote walikimbia, wakabakia 70 na wakauawa. Kwa hivyo hilo sio maalumu kwa bwana Mtume peke yake, sisi kila siku huo ni uradi wetu. Ndio haya tunasema faida yake, na tunachuma katika Badri kila siku baada salati alfajri, soma sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, utanusurika na mambo mengi. Qur'ani ndio uradi wako. Mswalie Mtume Muhammad mara 100, 200, hakuna uradi mkubwa kama huo. Kwa hivyo Mtume katika vita ya Badri alitumia hiyo silaha, sayuhzamul jamu wa yuwalluna ad-dubur, wakashindwa. Vile vile Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wake alimteua governor pale Misri anaitwa Amr ibn al-As, na ule mto ambao umeanzia kwetu hapa Anil kuanzia Victoria ulikauka, ulikuwa umebakia kidogo. Akaandika barua Sayyidina huyu governor Amr ibn al-As kwa bwana wa Umar Madina Munawwara. Sayyidina Umar akaandika karatasi moja, akaandika aya moja, akamwambia mpe Amr aitose katika ule mto ulifurika mpaka leo huu hapa. Nani kakwambia haifai kuandika kombe? Nani? Aya za Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kasomea maji ndani ya kata au glasi, akapuliza, akampa mtu akanywa. Riwaya nyingi.
Sallu ala nabi.
Wale masahaba ridwanullahi alaihim waliokwenda msafara wakamkuta mkubwa wa kijiji kadungwa na nyoka, kazimia, denda la mtoka. Wakamwambia, enyi masahaba wa Mtume Muhammad, muombeni dua huyu mkubwa wetu wa kijiji. Wale wakasema, sisi hatumuombee mpaka mtuletee mbuzi. Wallahi, hadithi katika Bukhari, asahu kitab baada ya kitabillah, mpaka mlete mbuzi. Wakaleta mbuzi, wakachinja, wakamsomea Suratul Fatiha, maji katika kata au glasi, akanywa, akanyanyuka pale pale.
Sasa Shekhe Sheikh Talib, mimi nimenogewa hapo.
Walipofika kidogo tu
Pambuzi, endelea Sheikh.
nitakupa nafasi. Sasa walipofika wale kwa Bwana Mtume mjini Madina, akamwambia ya Rasulullah, si tumefanya 1 2 3, linafaa hili?
No.
Akamwambia, nakwambia hivi, fungu langu la nyama liko wapi?
Allah, sallu ala nabi.
Fungu langu la hiyo nyama liko wapi? Anaunibishia ende Sahihi al-Bukhari, akaangalie babu tibbi, akaangalie babu arruqya, ataikuta. Sema au mmaliza.
Shamaliza. Umenifurahisha kwamba mtume mwenyewe kauliza nyama.
Mimi nimetoka wapi na mada ni ile ile, kila neno nimesema tunalichambua, tunalipanua. Pale Mtume katika Badri kashika mchanga akausomea akawarushia. Sasa baada ya hapa nasema walishinda Waislamu, wale walikimbia 70, waliuawa 70 na waliobakia wakakimbia. Wa mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wa 12. Sasa tuangalie matukio ya muujizat katika vita ile ya Badri. Kwanza muujiza anakuwa na mtume tu, na karama anakuwa nazo Muislamu yoyote mcha Mungu. Lazima mjue hapo karama zipo. Waswahili wengine wanasema makarama anakuwa nazo mcha Mungu yote Muislamu. Muujiza anakuwa nao mtume tu. Kwa hivyo haya aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muujiza au muujizati katika Badri, la kwanza hilo tulosema, mchanga ule alivyourusha uliingia katika kila jicho la watu 1000.
Allahu akbar.
La pili, alikuja sahaba, wanasema alikuwa Muadh ibn Jabal, upanga wake umekatika, hana isipokuwa na kibutu. Mtume alichukua mti uliochakaa akamwambia shika huu. Alivyoshika uligeuka upanga mrefu mkali pale pale. Hii katika Badri muujizati iliyotokea. Huyu bwana alitumia upanga huu mpaka baada ya kufa bwana Mtume. Akaja Sidiki akafa, akaja Umar akafa, mpaka wakati wa Sayyidina Uthman. Ukirudia katika maghazi na vita utaikuta. Na hii ndiyo siri tunaambia wanafunzi wetu na baadhi ya ijaza zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Badri, miongoni waliopigana masahaba wake Abdullah ibn Mas'ud alikuwa mfupi, labda kilo zake labda 40, hazizidi, hafiki hata 50, fupi, mwembamba, afya yake dhaifu. Akamwambia wewe kaa hapa, kiti chako weka hapa, usivute mguu, huna uwezo wa kupigana. Abdullah ibn Mas'ud huyu bwana ndo aliitwa na bwana Mtume akashuhudizwa mbele za watu, akasema afqahukum ibn Mas'ud, mwanasheria mkuu mwenye kujua ilmu ya fiqh zaidi duniani huyu hapa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akavua joho lake akamvaisha Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Alipokufa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mgao wa madaraka na kueneza dawa, Bilali alikwenda Sham, Syria. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa Iraq. Abdullah ibn Abbas alikuwa Makka. Madaris hizo, madrasa hizo. Bwana yule tunaeleza hili joho la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alikuwa akilivua labda wakati wa kulala tu,
Allahumma salli ala al-habibi Muhammad.
saa zote, saa zote. Na ile nchi ya Iraq ilikuwa na watu wabishi hawana mfano katika masala ya dini. Hivi unaosomesha wanajipanga mmoja pale mmoja, wanaagana kuulize maswali. Abdullah bin Mas'ud sayyiduna akamwambia nini? Mnaliona hili joho la bwana Mtume Muhammad? Mnaliona hili? Wala halijachakaa, kanivisha nani? Bwana wa mabwana. Basi nyinyi hamwezi kunishinda mimi. Huyu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Tunasema yule aliopewa upanga, ndio maana tukataja hii katika nini, Badri akaja mwingine, hii katika muujizati ya Badri. Huyu mwingine kapigwa na mshale, jicho likatoka linaning'inia linaning'inia, ameletwa na watu, kabebwa machale. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalishika huku analisomea kidogo kidogo na vicheche vya mate, likarudi katika eneo lake, likawa lina nguvu zaidi kuliko lile mwanzo. Haya yote yalikuwa katika Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile katika vita ile aliwasemesha baada ya kuwazika wale wasoko Waislamu. Baada ya kufukiwa akasema, mimi nimepata ushindi alioniahidi Allah. Je, nyinyi mmeahidiwa na yale masanamu yenu, mmepata huo ushindi au masanamu yenu yamekupeni nini? Wakasema masahaba ridwanullahi alaihim, ya Rasulullah, unazungumza na mizoga haisikii haioni. Akasema vipi? Bali hawa wanasikia, tena wanasikia. Lau mmoja kati yenu kanyanyua kanda mbili yake, hawa wanasikia. Hiyo miujiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alisema hawa watu wa Badri wote ni watu wa peponi, hakuna ambaye atakayetoka pale isipokuwa mtu wa peponi. Kuna bwana mmoja akasema, mimi nafasi hiyo pengine nisiipate, labda sifi. Akamwambia, ya Rasulullah, wakati jeshi lile lilivyopangwa na Mtume alikuwa na fimbo, anapanga ile fimbo, anamgusa mtu, kaa sawa, wewe jeshi kikosi chako hapa, wewe hapa, wewe hapa. Akasema, ya Rasulullah, umeniumiza tumbo langu. Hata katika khulasa imetajwa hii hadithi, umeniumiza na mimi sikubali mpaka nilipize. Watu wakaona ajabu, huyu anaweza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya vipi? Kumbe ana jambo lake. Mtume akamwambia, mimi nimebuithu bil haqi wal adl, nimetumwa kwa mimi mwadilifu mwenye haki, hili tumbo langu lipiza. Yule bwana alitoka mbio akalikumbatia kumbe la Mtume, akalibusu, akalinyonya, akasema, ya Rasulullah, huenda mimi nikafa hapa, nataka ngozi yangu na ngozi yako zigusane.
Allahumma salli sallim alayhi
Tuje yule mwingine alipewa fimbo na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa bwana yule hata kitandani alala nayo, na akahusia nikifa itiwe ndani ya sanda, na ilitiwa ndani ya sanda. Katika miujiza mingine ya Badri, baadhi ya masahaba nguo zao ambazo wamepigania vita zilitiwa ndani ya sanda zao wakazikwa nazo, akiwemo Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas.
radiyallahu.
Alisema hivyo na ninahusia hivyo na ilifanywa hivyo. Yule mwingine vile vile katika hizi muujizat, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika nywele. Nywele zile yule bwana hakuzikata maisha yake, na zilinukia maisha yake, na alizifika mpaka katika magoti.
Allahumma salli sallim alayhi.
Akatae mwenye kukataa, lakini hivyo vitu vipo. Nani kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad
aliopewa huyu Abdullah ibn Zubair tulomsema hapa, ambaye kapewa mkono wa kulia wa jeshi, alipewa damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupiga chuku ile damu nyeusi akaimwage, akasema ya bakhti, bahati iliyoje niloipata mimi hii leo. Akajificha nyumbani, nyuma ya nyumba, akainywa yote.
ala rasuli Muhammad.
Soma Bulughul Maram na vitabu vingine vile vile utakuta.
Mtume alimsubiri alipokuja, akamwambia, niambie Abdullah ibn Zubair, umeimwaga? Akasema wapi, bahati kama hii nitaipata wapi? Akamwambia basi umekunywa damu yangu wewe, utafanana na mimi mambo matatu yale nilikutajieni mwanzo. Ushujaa kwanza, ushujaa. Na Sayyidina Abdullah ibn Zubair wakati fulani alikuwa ni mtawala wa Maka. Ukija kusoma history, aliutawala Maka huyu bwana, akipigana watu watatu wanne watano wote anawaangusha. La pili, Mtume alimwambia utastahimili njaa. Alikuwa anakaa siku tatu bila kula wala habari hana. Jengine akamwambia mitihani,
Oh, Allahu akbar.
mitihani na itakupata, ingawa haiwi kama nini, haiwi kama mimi, lakini itakupata. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema shaddu an-nas ikhtibaran al-anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Watu wanaopata mitihani zaidi kwanza ni mitume, kisha watu wema, kisha mfano kwa mifano. Mitihani ya mitume au watu wema sisi hatuiwezi. Kwa hivyo hapa sallallahu alaihi wasallam katika muujizati na karamati. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswalisha msikitini kwake, akisimama katika mihrabu kama hii hapa, anaambia kule, naona safu ya nyuma huko hamjakaa vizuri, mimi Mungu kajalia naona nyuma yangu. Akiona mbele na akiona, akienda mbele anaona mpaka nyuma, kama hapa mpaka Magomeni akiona.
Allahumma salli sallim alayhi.
Hawajakosea wale waliosema basharun la kalbashar, binadamu lakini si wa kawaida. Mungu tu kamuumba binadamu, lakini hayuko katika hali za kikawaida tulikuwa nazo sisi. Ana nguvu za wanaume 60. Nani kati yetu sisi? Analala, akilala anaona ya mitaani. Nani kati sisi? Watukufu wa Islam, katika karamati na zilizodhihiri baada ya mabwana hawa kufariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo kwamba ni ushindi ulipatikana, na ushindi huo ndio ushindi wetu sisi, kama alivyosema Sheikh Abbas, bila kushinda wale tusingekuwa sisi Waislamu. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliona mfano Taif alivyopigwa mawe, akaja malaika, je, tuwafunike majabali wafe hawa? Alisema mimi ninataraji wajukuu zao hawa watakuwa Waislamu. Hii haijatokea kwa mtume yoyote yoyote. Nabii Musa, Nabii Nuh alisema la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayara, usibakishe.
Dayara.
Na siku ya Kiyama ndio maana watu wakimfuata, twende ukatuombee hisabu, anasema hapana, mimi nimeapiza watu wangu. Musa we, twende, mimi nimempiga mtu kafa. Adamu we, twende, nimekula tunda, nimeambiwa nsile. Kila mmoja sahibu al-maqam anaambia Muhammad bin Abdullah. Wakienda pale anaambia wala saufa yutika rabbuka fatarda, Mungu atakupa sehemu wewe utaridhika. Ana sujudi, irfa rasak isal tu'ta, nyanyua kichwa chako utapewa. Anaomba hisabu ianze, ndio itaanza. Kwa hivyo sisi tumechukua faida kubwa hapa inshallah katika muhadhara wetu huu. Maendeleo yote ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na vile vile msisahau katika Badri wanawake walishiriki, walishirikishwa wanawake, ilikuwa kazi yao kupika vyakula, kupika madawa, kuinjika maji ya moto. Na wao vile vile Mtume akasema man jahaza ghazian faqad ghaza, anaumtayarisha mpiganaji huyo kapigana. Kwa hivyo wao vile vile wamo kabisa, wala halina shaka hilo. Ukiruka pale kidogo, wakati ule, maana Badri inatafsirika ndani yenyewe. Badri siku zote inavyotafsirika ndani ya Badri yenyewe na maisha baada ya Badri. Maisha baada ya Badri ni Badri. Sisi sasa hivi hapa kama nilivyosema, sisi ni Badri, bila wale kushinda ikalikuwaje?
Naam.
Alipokosea yule bwana mmoja Hatib ibni Abi Balta'a, usipeleke habari Maka kama sisi tunakwenda Maka kuifungua. Ule bwana aliogopa, sahaba, labda mkewe atakosa adabu, atauawa au atatandikwa viboko au wanawe, akatoa ile habari. Sana Jibril alayhi salam akamwambia Mtume, kuna mtu kashatoa habari fulani ibn fulani. Barua kapewa mwanamke, kaiweka katika unywele, akatumwa Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqas, Ali bin Abi Talib, mdirikini yule haja.
Radhiallahu.
Kufika mwanamke anakataa, mimi sina barua. Wakamwambia Mtume haongopi siku zote, fungua nywele zako. Wamegeuka hivyo, akatoa barua, ikarudishwa mbele ya hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar alinyanyuka na upanga akasema, ya Rasulullah, mimi naomba ruhusa nimkate kichwa chake kwa sababu amefanya unafiki. Wewe umekataza, yeye katoa ruhusa, kaenda kutoa habari za Makka. Alimwambia nini? Nitakwambia Badri iko nje na ndani. Wakati wa Badri imeisha, akamwambia inna Allaha attala ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Mwenyezi Mungu aliwaangalia watu wa Badri akasema, fanyeni mnalotaka, nimekusameheni. Hiyo baada ya Badri kwa miaka, Badri iko ndani na nje. Anasema midhali huyu ni mtu wa Badri, hapigwi wala hasumbuliwi na wale walivyoambiwa kama nyinyi ni watu wa peponi, fanyeni mnalotaka. Ule ucha Mungu ndio ulizidi. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alikuwa na yeye, mnajua, kaoa watoto wawili wa Bwana Mtume, anaitwa Dhunnuraini, Ruqayya binti Rasul, Umm Kulthum binti Rasul. Kafa wa kwanza, akaozeshwa yule wa pili, akafa na yule wa pili. Mtume akamwambia, ya Uthman, kama ninaye watatu nitakuozesha. Hapo tunapata faida vile vile, na tunapata kujua kwamba mambo yale kwamba mtu kaoa ukoo wetu haozeshwi ndani ya ukoo huu tena, hakuna. Kama midhali kafa mdogo mtu anaweza kaoa dada mtu. Nani zaidi ya Bwana Mtume? Kamwozesha sana Uthmani wawili, wakafa mmoja baada ya mwingine. Kamwambia kama nikalikuwa na mwingine nikalikuozesha. Kwa hivyo vile vile huyu bwana alikuwa akiliona kaburi, kaenda kuzika, wiki halali machozi yanamtoka. Huyu ndio aliambiwa Bwana Mtume, wewe ni mtu wa peponi. Qur'ani ilimwambia sabiquna alawwaluna, ikamwambia radhiallahu anhu. Huyu ndio alomuota Bwana Mtume akamwambia, ya Uthman, mwezi wa Ramadhan huu najua una mtihani. Ile siku aliofariki, aliouawa, mimi niko huku na kusubiri tuje kufuturu pamoja, na kusubiri tuje kufuturu pamoja. Sasa hawa watu walikuwa na hofu. Mimi nimependa sana unwani ya huu muhadhara uliosema tunajifundisha nini katika Badri na katika Uislamu wetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajifundisha hao mabwana waliosimama hapo wakasamehewa kwa kauli ile niliyosema tena kwa nuni ya takid, inna Allaha ittala ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mnalotaka nimekusameheni. Wakafikia hali kama hiyo. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye naye alikuwemo kama tulivyosema Badri, siku aliuawa msikitini salatu alfajri, adui kaingia akajificha na jambia kisu, tena kashakizamisha kwenye sumu, anasoma hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin. Yule bwana kampiga jambia la kwanza chini ya kitovu, na wakati ule hakuna kisu, hakuna nini, taa, hana habari, anaendelea. Mashekhe, sio manake sisi umesimama peke yako. Kapigwa kisu chini ya kitovu, Hana habari, anasoma anaendelea na ile sura. La pili hana habari, la tatu ndio anastuka, anasema mbwa kanivamia. Alidhania labda mbwa. Hawa waliopewa pepo duniani wako hivyo, tathmini ndio hiyo. Haya, sisi tuweje? Rakaa nne hizi za alasiri tulosali hapa, nikianzia pale mpaka huku, kama Mungu anajua siri, sidhani kama mtu hakutoka ndani ya sala akafika feri akaposa au akafanyaje. Kwa hivi tunapata faida kubwa hiyo. Mimi nimwachie Sheikh Abbas sasa.
Kwanza shekhe, nilitaka kuuliza na kushukuru sana kutokana naona watu wametulia, wana hamu ya kutaka kusikiliza. Umeniambia hupatikani leo ishai,
Udhur, udhur.
una udhuru? Basi udhuru umesameheka inshallah. Inshallah shekhe, katika kukusikiliza katika kisa hiki tumepata kuona kwamba na Mtume alisomea maji
Naam.
ya sihi. Kwa hiyo mtu anaoma pale na nini, ukasomea maji ukampa.
Naam. Babu ruqya ukisoma Sahihi al-Bukhari na Muslim, vitabu vingine na sura zimetajwa, na yale maji ukiyasomea kiasi ya ule ucha Mungu wako ndio matibabu ya ule mtu.
Naam, Allahu akbar.
Unaweza ukayasomea wewe surati al-Fatiha, alhamdu, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na nyingine, au Yasini yote ukamezana na maji na ukampa mtu asipone. Kwa nini? Mfano nakwambieni, Sayyidina Siddiq radhiallahu anhu alikuwa akiumwa mtu anaitwa ya khalifata rasulillah, ya khalifata rasul, mgonjwa mgonjwa, akienda anamshika hivi bismillah, anaondoka mtu mzima, bismillah, basi basi.
Sasa shekhe,
Walivyokuja fakhalafa min ba'dihim khalfun, watu swala zao tabu tabu, mazinguo yanaanza saa 6 ya usiku tena ya wanawake na hivi na hivi, wakasoma Ala Imrani yote, An'ami yote, wala mtu haponi. Kwa hivyo ule ucha Mungu wako ndio nakwambia. Siddiq akisema bismillah, mtu basi hapo hapo endelea
shekhe, mambo haya naomba ule raha kubwa, watu wote wametulia, akatoka mtu na mgonjwa wangu njoo msomee, yote yanafaa. Mashaallah, Allahu akbar.
kabisa.
Sheikh,
Na ule mfano usiusahau, Mtume alitamani sisi mashekhe tukuombea watu madua, kusema sadaka, anakwambia Qur'ani haiuzwi. Sio, nadhani mnajua hilo. Mtume alitaka fungu lake katika Sahih Bukhari, na ile ahaqu ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah, inatoa ina haki zaidi kuchukua ujira. Hakuna ajira inayofaa zaidi kuchukua ajira fedha kama Qur'an.
sallu ala nabi. Je, mna swali lolote? Nataka kufunga kipindi. Sheikh, Mtume alisema na maiti pale katika Ghazwat Badr, lakini wale na umetuambia maiti wanasikia. Tunapokwenda makaburini kutoa salamu ni sunna ile Sheikh.
Naam,
Na je, maiti wale wanasikia? Na je, amali tunazozifanya sisi huku maiti zetu ambao wamezikwa wanaziona?
swali hili liliulizwa mwaka jana vile vile.
Limekuja tena hapa.
Nzuri sana, na mimi uwanja huo naupenda sana, niulizwe. Ndugu zanguni, mtu akizikwa, Mwenyezi Mungu anamrudishia roho yake, anaulizwa yale maswali, kisha Mungu anaitoa roho, linabakia lile dongo tupu. Kama mtu akheri haozi, haozi,
Allahu akbar. Allahumma ja'alna ya Rabbi.
na hasa hufadhul Qur'ani haozi.
Allahu akbar.
Yule ana kathratu salatu ala nabii, wingi wa swala za Bwana Mtume Muhammad, haozi,
Allahumma salli. Ngoja kidogo tumsalie Mtume Muhammad. Basi umeshindwa kuhifadhi Qur'ani, taswala sala za Mtume jamani.
haozi.
Allahumma salli sallim alayhi.
Kwa hivyo likitokea jambo duniani, familia yako yule maiti, familia yule maiti, Mwenyezi Mungu amrudishia roho yake, anaona na anajua.
Bali anaoteshwa mmoja katika ndugu wa familia. Sipendi kusema kwa sababu vyombo vya habari ndio mimi mwenyewe shanitokea juzi. Kuna nyumba ya ndugu yangu, dada yangu, maana sio nani nasherehesha data, baba moja moja, waliagiziwa watoto wake waiuze haraka, fungu lake liende msikitini. Wamechelewa juzi kama hapo kwa simamia. Yeye kafa miaka 10. Kwa nini ile nyumba hamjaiuza mpaka leo? Kafa miaka 10 iliyopita. Hii kwamba Mwenyezi Mungu ana siri kubwa, humrudishia mtu roho yake katika majambo. Kama pana mgogoro anaweza katatua mtu akhera.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanaopinga wasiniulize mimi dalili, waulize vitendo vinatokea duniani usiku na mchana. Nani asomota babake hapa au shangazi yake akamuota? Wengi mimi hadithi wananiambia, kwa sababu sema shekhe, wanakuja kushtakia watu wengi. Mimi baba yangu kaniambia nimwezekee japo bati moja msikitini, kashakufa miaka 20. Kwa hivyo anasikia na anaona, kwa sababu roho haifi, kinakufa ule mwili, roho haifi. Watu wema wana eneo lao, watu waovu wana eneo lao
Pale pale makaburini.
kabisa.
Yaani tunaanza kugawana maeneo pale pale Kisutu.
Na yule ambaye tunamsomea khitma hapa leo au ikhlasi, wakati ule anasomewa, Mungu anamrudisha Mtoro leo unasomewa dua.
Sallu ala nabi, ala alhabibi Muhammad. Sheikh.
Mfano wake nitakutoleeni, nilikwambieni hata mwaka jana, haifai kuita kama vile Juma kumuita Joseph, haifai. Kwa sababu siku ya kufa mkimkumbuka, yule Joseph kafa mwaka jana, unamkusudia Juma. Anaulizwa hivyo, wewe ndio Joseph kule kaburini? Wewe sio Juma, wewe ni Joseph. Sasa ikiwa maneno tu ya mitaani anaulizwa mtu kule, nilipiga mfano, itashinda Qur'ani isimfikie
Allahu akbar.
Au mengine. Kwa hivyo hilo jambo lipo na jambo kubwa sana, na tufanye wingi wa kuombea dua wale utangulia wingi, wala msingoje Idi mpaka Idi. Soma Qul huwallahu 3, sema Kiswahili, Mungu mfikishie thawabu hizi fulani fulani fulani. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hawa tunaosomea zinawafika? Sahaba, iko hadithi. Akasema tena wanafurahi. Mfano wenu nyinyi wamepewa sinia iliyojazwa vyombo vya dhahabu. Na katika Tabrani na Baihaqi, mtu katika kabri ataoneshwa ghorofa zuri sana kuliko la Ufaransa, kuliko Dubai, kuliko Sharjah. Atasema ghorofa hili la nani hili? Ataambiwa hili ni lako, dua kakuombea mwanao leo duniani
Allahu akbar. Kwa hiyo Sheikh Talib, mtoto akikaa akamwombea dua mzazi wake, mzazi anafurahi sana kaburini.
kuliko chochote. Na hicho kama maiti akalirudi mmoja akasema, akalisema hilo ndo la kwanza.
Da, tunajifunza.
Na yule ambaye kaombewa dua ndugu yake katika familia moja, yeye hakuombewa, anakuwa mnyonge.
Subhanallah. Allahu akbar. Darasa kubwa sana Sheikh.
Kama wao hawana elimu hiyo, sisi tunazo.
Mashaallah, vitabu vipo. Naam, swali leo swali moja tu nafikiri nitafunga moja au mawili basi. Nini nitoe kidogo demokrasi ya maswali.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Moja au mawili inshallah sababu ya wakati.
Mi shekhe, swali langu nilikuwa nauliza kuhusiana na hao watu wa Badiri kwamba huku katika maisha yetu sisi ya kawaida, labda mtu anaweza akaiba, mtu akasema nitakusomea Albadiri, yaani imekuwa yani kama ndo mtu anaona adhabu ya mwizi.
Nilijua swali hilo litakuja tu.
Sasa mimi nataka nijue kuna uhusiano gani baina ya hii Albadili ambayo inatamkwa huku mtaani na hawa watu, na kama kuna uhusiano vipi ukweli wa mafanikio ya hii Albadili katika mtu kutamka vile?
Hilo neno Kiswahili wasema halbadili, nitakusomea halbadili, halbadili, lakini ashabul badr, watu walipigana. Unajua nini zile karama zao, ubora wao, baadhi ya watu wanatawassal nao, ushafahamu?
Hapo yani watu wanaomba kwa kupitia kwao, lakini ukweli wa mambo, walillahi lasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, kasema niombeni kwayo. Lakini sasa ule uko kama utamaduni, na mtu akiomba kwa majina ya Mwenyezi Mungu mmoja katika yale anapata haraka zaidi kuliko yale mengine. Kwa hivyo watu wamekuwa kama mila na tamaduni, ile kusema hivyo au kufanya hivyo, na mengine hatutaki kuyasema, lakini anakuwa tena si Badri tena, inazidi na mambo mengine, chumvi, chumvi, sindano,
Hatari Sheikh.
Sasa pweza alokauka. Sasa ushaniona, wallahi nakopeni ndugu zanguni, siri ya mapato na mafanikio, ombeni kwa majina ya Mwenyezi Mungu.
Kazi za watu hizo. Sallu ala nabi.
Mungu kasema walillahi alasmaul husna. Kuna hii Taiba asma, tunasoma ile Allahu ya Allahu ya malja alqasd ya ghawthau, Allahu ya Rahmanu ya Rahimu, Allahu ya Quddus ya Burhanu ya Hannanu ya Mannanu, laisa lana siwaka man yahmina. Ushaona Nabii Suleimani alayhi salam, na kutoa kule ingia hapa sasa kichumba hiki cha majina ya Mwenyezi Mungu, aliposema nani atamleta Balkisi kutoka Yemen aje Falastini, na yeye alikuwa na majini na binadamu, akasema jini mmoja mimi kwa masaa 6 nitamleta, kabla an taquma min maqamik, yani kabla hujaenda msikitini ndio makuma maqamik. Akasema ana ilmu, qala alladhi indahu ilmu min alkitab, huyu binadamu mimi nitamleta kabla jicho lako halijapepesa, sijui ni sekunde hivi. Alipofanya hivi Nabii Suleimani akaona ujumbe wote pale uko pale, watu karibu 200. Huyu mtu alifanya nini? Anasema aliomba kwa jina moja tu la Mwenyezi Mungu, alitawassal kwa jina moja tu la Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahadan min khalqika. Subhanallah, umeona hii? Au umemfundisha mmoja katika viumbe wako. Sasa ile jina moja, hayo ni mapato na kufuzu kukubwa sana. Tujikite hapo, tujikite hapo inshallah.
Alhamdulillah. Kuna swali la mwisho. Kuna swali la mwisho. Haya Sheikh, tunaomba ushauri wako katika kisa cha Badri ulichotuletea. Tumepata fundisho lingine kwamba kuna mtu aliomba azikwe na fimbo ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Je, hilo tendo tayari sahaba kalifanya, ni sunna hilo. Kwa hiyo unaweza mtu zile nguo ulizofanyia labda ulivyokwenda hija ukahijia zile ihram nyeupe ukaomba kwamba uzikwe nazo.
Tena jambo zuri tena tufanye hivyo. Kama mtu anakwambia ni Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, na masahaba walikuwepo, ndio asru ya masahaba, wanasema salafuna salih, aliomba na akatoa amri nguo alopigana ule wakati wa Badr zitiwe ndani ya sanda yake na azikwe nazo. Kwa hivyo zile nguo mtu akikosha kwa maji ya Zamzam mathalan, kwanza ni kama sanda, ni nyeupe, suna nguo nyeupe, akazikwa nazo, wala hapana ubaya wala hakuna nini, jambo zuri. Nimesema salaf wamefanya hivyo. Sana Saad bin Abi Waqqas, ashara al-mubashshara bil janna, mmoja katika watu wamepewa pepo hajafa, alifanya hivyo, na wengine mbalimbali walifanya hivyo. Naam.
Inshallah, kwa sababu kipindi kilikuwa ni cha historia ya vita vya Badri na tulikuwa tunapata mafundisho gani? Na ili kuonesha umuhimu wa kujua historia ya Uislamu, kuna swali nauliza na kuna zawadi nitatoa. Naomba mtu asimame antajie masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Hakuna shekhe, watu hawajui historia ya Uislamu.
Na hapa
Masahaba 10 waliobashiriwa pepo ambao wataingia peponi bila hesabu wakiwa duniani, shekhe hakuna.
aibu kubwa,
Sio mtihani huo?
Ya asante. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Bwana wewe unao masahaba, usije kunitajia babu zako.
قرابة لنا
في دinina ma li qutr untha wa dhakar.
ربي وفقنا
ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما،
وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير
ونكفى كل شر.
ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر للرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واستر أنت أكرم من ستر. والصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى الصبر الله أعلم.
الحمد لله.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله
وصحبه وسلم. إن شاء الله nitoe taarifa nipate kufunga kipindi. Kwanza kabisa tunaendelea kutoa taarifa kuwa alhamdulillah tunakushukuru Naib Balozi wa Komoro Bwana Sheikh Ali Ismail Hamad amefika hapa leo katika Ghazwat Badr Kubra katika Kiswa. Mwenyezi Mungu akujaze kila la khair. Taarifa ya mkesha Masjid Mtoro, tutakukesha siku ya Jumamosi tarehe 6. Tarehe 6 mwezi 26 kwa mkia 27, chungu 26 kwa mkia 27. Tunatoa taarifa hii kwa waumini wote na watu wote ndani ya DarEsSalaam na mikoa yote ya Tanzania. Tutakuwa na mkesha mkubwa sana ambao ndani ya mkesha huo tutakuwa na dua maalum ya kuombea taifa letu la Tanzania pamoja na kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aipe salama nchi yetu hii na wananchi wake na aizidishe baraka, kwani Sheikh Talib ni siku ambayo tukufu duniani, ummati wote wa Kiislamu unakesha kumwomba Allah. Basi na sisi msikiti wa Mtoro siku hiyo ambayo tuna desturi ya kupokea wageni mbalimbali kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, inshallah itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 4. Asante sana. Kuna tangazo lingine ni kwamba mkitutaka mtatupata katika Dua TV TZ katika YouTube kupitia Busati la Mtoro. Kesho Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na ndugu yetu Dr. Maunda. Dr. Maunda tutakuwa naye hapa na mada yake kwamba mionzi tiba, je, ni nini, na je inafanya kazi ipi, na je kweli inaua? Mionzi tiba. Dr. Maunda tutakuwa naye hapa kesho insha Allah katika Busati la Mtoro. Asante sana nikiwa hapa Masjid Mtoro kupitia Busati la Mtoro na kupitia ZBC2 Wema unaoendelea. Iko wapi ile taarifa? Ndugu zetu na washukuru wapiga picha yetu Bwana Hassan Nasibu na Bwana Omar Shaban, bila ya kusahau waandaaji wetu Bwana Alhadi Mwanga Juma Amiri na ndugu yetu Faisal Qasim Shadhili, bila kuwasahau watangazaji wetu mahidi shupavu kabisa Bwana Ayubu Mjema Anku Akhlaq na Jaafar Mponda, na waongozaji wetu Salim Muhammad, msimamizi wetu mkuu Chief Director Alhaji Mahbub Al-Haddad Sharifu wa Madua, na bila ya kumsahau Bwana Awadh Salim Bil Khair ambaye ndio msimamizi wa mambo yote hapa msikiti wa Mtoro, na bila ya kumsahau kaka yetu mlezi Bwana Azizi Salum. Ni mimi Abbas Ramadhan Abbas kupitia ZBC2 Wema unaoendelea na Busati la Mtoro kukwambieni kwamba tutakutana kasa salati na isha mubashara na kesho baada al-asri katika Busati la Mtoro. Ma'a salam wa ila liqa.